And that's the only sentence for Susan. Yes, that's the only sentence that she'll carry. Now, because there are no any other counts that affects her, and I've not sentenced.
Mpenzi mtazamaji wa kituo hiki cha Gusii Online Trendings, na kukaribisha katika kanda yetu ya sasa hivi, na kama ni mara ya kwanza kuangalia kanda hii, na kuomba kwa moyo mkunjufu ukaweze kusubscribe, kulike na kushare. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu sasa amefungwa miaka 12 gerezani ama kulipa dhamana ya shilingi milioni 53. Hii ni baada ya mahakama kumpata na kosa la kutumia ofisi yake vibaya na kudaiwa kupora shilingi karibu milioni 500,000 kutoka kwa kaunti hiyo ya Kiambu. Waititu inasemekana alipatiana kandarasi ya barabara kwenda kwa watu wa familia yake ili kujipatia sabuni. Hii ina maana gani katika siasa ya Kenya? Waititu amekuwa akikosoa serikali ya Kenya Kwanza huku akionekana kumuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, na sasa huenda hii ikawa mbinu moja ya serikali kutumika kumkandamisha Waititu ili kuacha kumuunga mkono Gachagua. Je, serikali ya Kenya Kwanza itawezana ndio ama la? Ndilo swali langu kwako mpenzi mtazamaji. Zidi kulike, kushare na comment katika kanda zetu za Gusii Online Trendings.
2 years imprisonment. Still on count one, on count number one, you pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to two times the benefits, and in default, then you serve 7 years in prison.
We shall be moving on both those limbs, and if we succeed to get the convicts out on bail pending appeal, the High Court will impose certain conditions to be met.